Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukusogezea issue hiyo trend mtandaoni hivi punde ya kuhusu mwanadada Zari the Boss Lady.
Yeah.
Yani Zari bana, Zari aishi vitu Zari Zari the Boss Lady bana amethibitisha ni mke bora,
Eh bwana sana. Amekuwa moto sana. Yeah, kazipitisha kwamba yeye kuwa ni mke bora.
ni mke bora, ni mke bora bana.
Mke bora.
Mwanamama mwenye pesa zake, mwanamama mwenye nini?
Yeah. Pesa zake.
Bana Zari ana pesa, pesa ipo, pesa ipo.
Yeah. Zari ana mihela bwana.
Tafuna mifupa kama pesa iko bana.
Yeah, ana mihela.
Vunja mifupa kama pesa iko.
Yeah.
Mwanamama mwenye pesa zake ambaye pia ni baby mama wa msanii Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady.
Ndio. Ndio. Wa bwana harusi.
Bwana harusi wa leo bana, ni baby mama wake huyu, afu ni wamezaa watoto wawili, Nilani na yule mwingine.
Yeah. Ndio. Yeah. Okay, Atifa.
Tifa, Nilani Latifa bana, Zari the Boss Lady amethibitisha kuwa yeye ni mke bora, wife material.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah, lakini hii mbona ya moto sana kwa sababu gani unajua?
Amethibitisha yeye mwenyewe kwa kinywa chake bana.
Yeah, ni yeye, haya maneno yametoka kwake, sio kwetu.
Yeye ni kwake, sio kwetu. Yeye ndo kaposti yeye.
Jameni, wadau. Yeah, ni Zari the Boss.
Huyu ni Zari the Boss ambaye tunamzungumzia baada ya kuonekana kwenye video
Yeah. Ndio. Mume wake.
akimhudumia jamaa anayesemekana mpenzi wake mpya.
Yeah, ni kweli.
Kashapata mpenzi.
Tuliona clip ilitembea sana akiwa na nani.
Naona Diamond sasa unamwacha amepata mpenzi. Na japo umepata mpenzi basi yote mna wapenzi, mkikutana huko mtakumbushia.
Yeah, naye kapata. Yeah. Lakini mimi yeah, ila mimi ningeona kwamba ningeonelea kwamba sio kwa yeah, ni wazazi wenza, mtoto anaweza kuugua, kaleta oa Nasibu Zari anaumwa, nani Latifa.
Kukumbushia sipo. Si wazazi wenza bana. Nasibu we mtoto kazingua bana. Tifa anaumwa bana.
Tifa anaumwa, sijui nini. Lakini tukumbuke, unajua Zari kama mama kufanya hiki kitu bwana, afanye kwa moyo mmoja, afunguke. Sio kwamba eti kwa kufanya tu kwamba kwa kuwa jamaa kwa anafanya hiki na mimi nilipishe mimi nifanye hivi.
Sasa kwa kulipiza.
No, itamuumiza, kitamuumiza.
Hapana sasa.
Sawa, hiki inaweza kutokea. Mwanzo usibishi, inaweza kutokea hiki.
Inaweza kuwa imetokea kuwa ni ananili sawa, lakini Zari ni mtu ambaye anajitambua.
Ya amepanic akaamua kufanya hivi. Maana sasa hivi amekuja wa moto. Unajua naye amekuwa moto mtandaoni, alikuwa amepoa kidogo.
Unajua sawa, lakini Zari ni mtu aliyejitambua, amekuwa zamani.
Yeah, ni kweli.
Hajaanza na Diamond, kumbuka. Ana watoto wengine, lakini vipi?
Yeah. Ni mzoefu sasa yani.
Ni mzoefu kwenye hayo mambo.
Ni mama mzoefu tuseme sasa.
Lakini vipi alivyoachana na wale watu wengine?
Ndio.
Alifanya nini? Ni swala la kawaida tu, ni swala la muda na lenyewe litakwisha.
Ni kweli. Litapita, si ndio? Okay.
Tunaendelea. Zari alikuwa anazungumza bana. Zari ambaye ni mama wa watoto watano.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kama nilivyokuwa nakwambia, ana watoto watano.
Mama watoto watano.
Kwa hiyo wawili kwa Diamond.
Wakiwemo wa Mondi, alafu watatu huko. Hao watatu watakuwa baba mmoja au baba tofauti na wenyewe.
Sija hapa paka tumuulize.
Yeah.
Itakuwa ni baba mmoja bana. Ni yule jamaa yule alishafariki yule.
Yeah.
Alifariki. Zari wa watoto watano akiwa ni raia wa Uganda mwenye maskani yake nchini South Africa.
Ndio.
Kazaliwa hapa jirani hapa.
Yeah, Uganda.
Jirani kwetu tu hapa.
Ndio.
Bukoba huko ndo mipakani huko unaingia Uganda.
Yeah.
Ndo amezaliwa huko. Ndo wazazi wake wametoka.
Bwana.
Lakini yeye anakoishi ni South.
South Africa biashara zake ndo anazifanyia huko South.
South yani huko biashara na issue zote, yani na kuishi kwa ujumla.
Ndio. Anafanyia South Africa. Yeah.
Kwa hiyo na hata watoto wana uraia wa South.
South Africa. Nakumbuka kipindi fulani.
Na watoto wa Mondi wana uraia wa South.
Tunakumbuka wana uraia wakati ile ulitaka tafaruku kidogo kama unakumbuka Diamond
Mtafaruku Diamond vipi, mimi ni mbongo afu inakueje?
afu si ndio hicho kitu.
Lakini mwisho wa siku Diamond aliingia tu kwenye mstari bana.
Alikubali bwana.
Bana.
Bwana, hawa watoto ni wetu wote.
Hawa kama ni wewe acha watakuja wajibadilishie wao.
Ya, mimi ni mama.
Kama wataamua kuwa Watanzania, kama watabaki South, basi kama wataenda kukata hata nchi nyingine huko Ulaya, ataenda kukata Uganda, ni ruksa yeye mwenyewe akashajitambua bana, tuwakatie kwa sababu wanasomea huko, sije kuleta ile usumbufu nini na nini, unaona?
Wakati uraia hivi basi. Freshi ni ruhusa, ruhusa, ruhusa. Bwana. Ya. Ndio. Ule usumbufu, ya ni kweli.
Zari maskani yake South Africa ameendelea kusifiwa kwa kitendo hicho,
Ndio. Ndio. Ya.
akiambiwa ana heshima na anajua mila na desturi za mwanamke wa Kiafrika.
Bwana, nani kama mama?
Nani kama mama, mila na desturi za mwanamke wa Afrika ndio kama hivyo, kumheshimu mume wako,
Ndio. Ndio.
mnamtengea vizuri, unamkaribisha mume wangu kwa magoti, karibu chakula, mume wangu karibu ndani, karibu tulale, karibu tufanye nini.
Ya, karibu mume wangu, karibu maji ya kuoga. Ya, ni kweli.
Na hizo ni mojawapo za mbinu ya kumteka mwanaume.
Ya kumteka mwanaume.
Ndio.
Ndio hiyo issue ambayo Zari anasifiwa na kuwa ni wife nani?
Material. Eh bwana, vile vile watu wakuwa mbali bwana, wameshusha comment kama kibao.
Zari bana ni wife material. Walimwengu kama kawaida, comment zao pale pale, mashabiki wa Zari, wengine sio mashabiki wa Zari.
Eh bwana, kuna huyu anajiita nani Justin anasemaje? Kwamba eti hayo ni maigizo ya kwenye kamera.
Hayo ni maigizo. Kwa hiyo anatuwaonyeshea sisi sasa bana, huwa anawafanyia hivyo wanaume.
Umeona? Yani kama ni maigizo fulani.
Sawa, hiyo sasa ni yake yeye mwenyewe, lakini sisi tunajua ni wife material.
Hilo ni wazo la mtu nalo. Ya, ni kweli. Kwangu mimi mwenyewe ni wife material.
Mke bora kwa mme switch.
Mke bora kwa mume switch.
Kwa mme switch. Kwa hiyo inamaanisha hivi mwanaume yule sio switch.
Mambo ni mengi, mambo ni moto.
Pumbavu. Afu katukana kabisa. Mke bora mwanaume switch.
Pumbavu.
Pumbavu.
Hello.
Bana wewe Valentina wewe, afu Valentina Musa huyu bana.
Hello, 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 hello.
Punguza punguza. Kwa hiyo
Nimeona ameweka DP kama yako bwana.
bana ya Magu DP Magu huyu
Sasa mbona anafanya vitu? Hello.
inaonekana anampenda Magu kama ilivyo ada kwangu.
Ya. Ya, ni kweli unamkubali, ndio maana umeweka DP.
DP ambayo 5 year inatakiwa ikae pale hiyo DP.
Ya, ni kama mimi ninavyowekaga ya mamangu. Nampenda mamangu sana.
Yani 5 year Magu inabidi ikae, DP yangu itakaa pale kwa miaka 5.
Ya. Ni kweli. Eh bwana.
Sasa kwenye kamera mtu sisi unafanya vyote unaonekana wewe ni bora. Yaani kwenye kamera unafanya vyote unaonekana wewe ni bora.
Wewe ni bora.
Zari, tuthibitishie ubora wako bana.
Bora.
Zari, fanya kitu kwa mwaka huu bana.
Wazibitishie watu ubora wako mama.
Uthibitishia watu ubora, ubora, ubora wewe kama wewe ni wife material bana.
Wewe ndo wife material bwana wa watu.
Wewe Zari bana, wewe Zari, wewe Zari, wewe Zari, fanya kitu bana Zari.
Eh bwana. Mambo ni moto bwana.
Mko na picha tuone au ni maneno tu? Picha zipo, picha zipo bana.
Picha zipo bwana.
Kama mnataka kuona picha zipo bana. Fuatilia, endelea kufuatilia tu Safi.
Ya, Safi Online.
Vitu vyote utapata.
Eh bwana, utakutana na kitu cha moto, vya moto moto, sio cha moto, vya moto moto vingi.
Comment yako tutaifanyia kazi. Sio kweli kwamba ni mwanamke bora. Natakiwa kumwambia kweli huyu Zari alitakiwa
Atulie na ajiheshimu.
atulie na ajiheshimu.
Sio kila muda.
Sio kila muda anakuwa na bwana tofauti tofauti, haipendezi.
Bwana.
Na pia huyu hayo mavazi yake
Ya kuonyesha.
ya kuonyesha chupi.
Bwana.
Ya kuonyesha chupi sio mazuri.
Ndio.
Ameshakuwa mama mwenye watoto wakubwa, anawafundisha nini kwani?
Watano. Bwana.
Kwani vi anavyofanya ajirekebishe, kama anahitaji mme atapata tu, lakini sio kwa kutembea uchi.
Ndio.
Alafu mnasema ni mwanamke bora, sio kweli.
Hello.
Ujumbe huo baba.
Bwana.
Mnasema nyinyi ni mwanamke bora Zari anavaa chupi, chupi, chupi ya Zari inaonekana bana.
Bwana, na watoto watano.
Watoto watano. Anafundisha nini watoto?
Hilo ni wazo la mtu. Ameona.
Yuko vizuri, mawazo yako vizuri.
Ya, ni kweli, ni wazo zuri, ni wazo zuri. Unajua mwanamke ukishakuwa mtu mzima unatakiwa ujitambue. Jiweke, hebu jiweke kama mama sasa.
Yuko vizuri bana.
Jiweke kama mama.
Yuko vizuri bana, yuko vizuri.
Usijifanye sijui nini, jiweke kama mama.
Ajiweke kama mama.
Bwana, jiweke kama mama bwana.
Jiweke kama mama. Watu wameendelea kushuka. Akili zenu ziko magotini.
Magotini.
Sasa hizo sio zetu. Huyu atakuwa anamwambia Zari huyu.
Ya, kuna huyu jamaa anajiita Bakari bwana. Kasemaje?
Hayo ni mapenzi Kwa kuna mapenzi ya mtandaoni na mapenzi ambayo sio ya mtandaoni.
Bwana, mapenzi ya mtandaoni. Ya, sio ya mtandaoni.
Bana Bakari wewe. Hii mitandao shida sana. Mwanamke mwenye watoto watano wa wanaume tofauti anakuwa ni mke mwema.
Wa wanaume tofauti. Ya, anaweza kuwa mke mwema, ya, anaweza kuwa mke mwema.
Anaweza kuwa ni mke mwema, ni kwenye hili swala la mke mwema bana. Unaweza kuwa na mke mwema kila mwanaume, lakini hujapata mtu ambaye anakustahili.
Mke mwema unajua, unaweza kuwa ukazana kila mwanaume lakini bado utabaki kuwa mke mwema, hujapata, ni kweli.
Kama ile mbona mama wa taifa, mbona yeye
Lakini jameni, unajua nini? Bwana, mwezwai, tukumbuke unajua nini? Unajua mwanamke unavyozaa na baba tofauti tofauti na kila mtoto anakuwa na baba yake. Sio kwamba eti mama ndo unakuwa na tofauti, labda unakuwa wewe ndo una mapungufu labda kwa wanaume hao. Hapana. Unakuta wanaume wote wana mapungufu, unashindwa kuwahimili.
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli?
Huyu hapa mwingine Flavian David.
Yeah. Ndio.
Mitandao inawadanganya watu wanao Nyesha wanavyotaka na yaona tu.
Ndio. Yeah.
Yani wanaonyesha kwa muda huo, yani mitandao inatudanganya, wanatuonyesha kwa muda huo, afu baada ya nanili yanapotea.
Mtandao, yanapotea tena. Ni kweli.
Sasa drama hiyo tu.
Ndio.
Unaamini kupiga magoti ndo.